Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania wameweza kuona bwana video ambayo Zuchu kaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat akiwa na mama yake akiwa na mama yake Zanzibar.
Kitalii chipsi sita.
Sasa wabongo bwana wamechukua hii video wanakuja na kuiposti. Hebu nadhani tuiangalie hapo.
Kitalii chipsi sita.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwenzangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kwa mwanangu, hakuna hata kupenda duniani zaidi yangu mimi.
Kwa kweli.
Waliobakia wote hawana mbele hawana nyuma. Mimi ndo mpenzi wako wa maisha.
Alafu nakuja tu na kuandika kwamba napenda jinsi Zuchu anavyoishi na mama yake, ila maneno mmeasikia. Mama anasema kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye anampenda kwa dhati Zuchu, ndo kipenzi cha Zuchu cha pekee hapa duniani, wengine wote ni wadanganyifu na waongo tu. Yakasema kwamba kumbe alipokea ushauri wa wale Wazanzibari walomwambia akampikie mamake futari. Yakasema kwamba wale sio Wazanzibari, wale ni Wadigo wa Horohoro, sijui Mombasa. Wazanzibari hawaongei vile. Sasa kwamba wale ni Wadigo tena nahisi wamechanganya na Wagiriama. Yakasa kwamba hakuna Wagiriama pale, wale wote ni Wadigo wote. Kwa sababu kwamba Wadigo wa Mombasa wale. Yakasa pia kwamba walijifanya tu Kiswahili kile cha kwamba walijifanya tu, lakini kile Kiswahili ni cha Kigiriama. Ila ni Wadigo pure. Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Wazanzibari hatuna rafudhi ile. Yakasa pia kwamba walikuwa wanajifurahisha kwani miaka yote anafungiaga wapi? Si anafungiaga kwao Zanzibar. Yakasa pia kwamba wa Mombasa wale, kwa sababu kwamba wadada wa kwetu huku Kenya bwana, sio wa Zanzibar. Kwa sababu kwamba angalau mnaikumbuka jamani, lakini hiyo video ambayo watu wanaizungumzia hapa, wale wadada kundi lile ambalo walisema Zuchu bwana nenda kampikie mamako futari, omba sana Mungu kwa sababu Diamond anakuchezea tu na mng'ang'ania na nini na vitu kama hivyo. Alimchana kweli kweli Zuchu. Kwa sababu kwamba angalau kuna mama anamfariji jamani. Zuchu anapigwa mabomu sio kwa wanawake, sio kwa wanaume. Inafika pahali kibinadamu tu unaona hii sasa imezidi. Huyu naye ni binadamu jamani, mengine apunguziwe. Yakasa pia kwamba wewe tena. Kwa sababu kwamba nyie nimecheka kweli kweli, mbona mabomu? Kwa sababu kwamba kuna msanii aliyesimangwa kama Wema Sepetu, mbona hajafika hata robo huyo Zuchu? Yakasa pia kwamba yeye na vijembe vyake hamumuoni. Yakasa pia kwamba nimemisi kudeka kama hivyo, maneno ya mama Zuchu ni kama mama yangu kabisa. Yakasa pia kwamba heli yenu nyie wenye mama. Yakasa kwamba pole dia maya. Yakasa kwamba pole sana. Yakasa pia kwamba kwani hiyo kwamba kwa hiyo wale wasichana walimwambia arudi kwao kwa mama yake, kumbe karudi kweli. Anasema kwamba mama, hakuna mtu wa kukupenda kama mama mzazi. Yakasa pia kwamba hapo ni kwa Zuchu, mama yake ndo kaja kumtembelea. Yakasa pia kwamba mimi napenda Zuchu akiongea rafudhi yake naipenda sana. Sasa kwamba hata mie pia naipenda sana. Yakasa pia kwamba maneno ya KHADIJA Kopa ya printiwe na wapigwa lamination kabisa. Kwa sababu kwamba waliobakia hawana mbele wala nyuma, alafu Zuchu anazugazuga kauli ya mama yake, ila ndo hivyo tena, ulimi hauna mfupa. So huyu hapa amenukuu maneno ya mama kwamba waliobakia wote ni hawana mbele wala nyuma. So huyu hapa anasema eti Zuchu anazugazuga kauli ya mama, lakini ndo hivyo, maneno hayana ulimi hauna mfupa. Kwa sababu kwamba maneno ya Bi Khadija sahihi kabisa. Kuna mapenzi kama ya mama, wala hatokuja mtu kukupenda kama mama yako. Yakasa pia kwamba halafu ana kama makengeza hivi Zuchu. Yakasa pia kwamba nimewaza kama wewe waisee. Kwa sababu kwamba mbona kama dongo la mama kwa Diamond Platnumz, mbona Watandale wamejikanyaga hapa? So huyu hapa anasema eti mama maneno ambayo ameyazungumza ni kama madongo kwa Simba la Masimba. So huyu hapa anasema eti Watandale ni kama wamejikanyaga kwa Zuchu na KHADIJA Kopa. Kwa sababu kwamba ndio huo ukweli, Hakuna mapenzi duniani zaidi ya mama aliyekuzaa. Kwa sababu kwa mara kupenda sana Zuchu, huna baya. Ndugu zangu nitakufa na njaa msipoleta vitu used. Yakasa pia kwamba kwa hiyo sisi mashabiki ndio hatuna mbele wala nyuma, si ndivyo? Au Diamond Platnumz na familia yake ndo hawana mbele wala nyuma. Huyu akaja akasema pia kwamba kina Diamond hao, ila ukiangalia kweli Bi Sandra hawezi kumpenda Zuchu kama Bi Khadija anavyompenda mwanae. Yakasa kwamba haswa mpenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo na mama kimemuuma. Huyu akasema kwamba bora angelijua hilo, lakini ndio vinaingilia huku vinatokea kule. Zuchu humwambii chochote kwa Diamond. Kwa sababu kwamba ila Zuchu umetoka kusifia kule kwa Hawara. Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba wacha enjoy na mama yake, yeye ni msichana pekee, so mapenzi ya mama kwake ni mazito sana. Na wapenda Zuchu na mama yake Khadija Kopa, Mungu awalinde na mabaya ya watu wa mjini. Kwa sababu kwamba this is so emotional. Anasema kwamba kwa walio na mama wapendeni sana mama zenu. Huyu akaja akasema pia kwamba kana mimba haka nini? Huyu akasema kwamba ndoa iko wapi? Akasema pia kwamba huo ndo kweli. Kwa sababu kwamba mziwanda sio maneno mazuri kumwambia mtoto eti hakuna atakaye kupenda duniani zaidi yangu. Hapo anamroga mtoto wake bila kujua. Ni kifungo hiko. Muombe heri mwanao apendwe na watu. Huyu akasema pia kwamba hata fansi hawana mbele wala nyuma. Mama anakabia sana juu. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli, maneno ya mama ni mazito. Mpaka nimetamani chipsi jamani, kacheka.